Yes, welcome back na siku nyingine tena, karibu tuweze kukutana hapa tutizame mawili matatu ambayo yamejiri kwenye upande wa soka. Hii ni Sport Zone, yani ukanda wa kimichezo. Kama bado haujaungana na sisi, nikwambie tu haujachelewa, uko sahihi na muda ndio huu ambao nafikiri ni sahihi kwako kuweza kufanya hivyo. Yes, unaweza kubonyeza button ya subscribe chini ya video hii na kisha itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV. Yes, mchambuzi wa masuala ya soka lakini mdau na shabiki pia mzee wa Jambia ameandika kupitia ukurasa wake akiposti picha ya Feisal ikimuonesha akishangilia goli kule Highland Estate kwenye uwanja wa Ihefu, na akasema nilichojifunza pale Mbarali Highland Estate. Anasema kushinda Highland Estate Ubaruku Mbarali sio kwa ajili ya kila mtu. Young Africans imefungwa ngapi vile? Hapa 2-1 sio? Na msimu ule mliwekwa ngapi FFC? Leo kachukua 3-1 pale pale Highland Estate, na ni back to back wins kwa Azam FC. Big team bounce back always. Andre Amloch unaandika Feisal Salum Abdallah Faila Sufi amecheza mechi 9, amefunga goli 5 na kusaidia mengine 4, yani mechi 9 amehusika kwenye goli 9. Nasubiri kwa hamu kikosi cha Taifa Stars, na kwa bahati mbaya kwenye mpira wetu hatuna utaalamu wa kurekodi idadi ya nafasi mchezaji anatengeneza. Kama washambuliaji wa Azam FC wangekuwa makini, Feisal Salum leo alikuwa na goli 1 na assist 3. Sospeter Bajana ameonyesha ni zaidi ya vile tunavyomfahamu. Ukimtaja Sospeter Bajana watu watakwambia ni strong tackle, na kama akifunga basi ni bati vya maana nje ya boksi. Magoli yake mawili leo yameonyesha anajua nafasi ipo wapi ndani ya boksi la mpinzani na anajua kufunga. Bao la kwanza kwenye edge ya box na guu la kulia akimaliza rebounds. Bao la pili ni first time shot na mguu wake wa kushoto ndani ya box akimaliza pasi ya Kipre Junior. Azam FC bado hawajafata, wamesinzia tu baada ya kufungwa mechi back to back dhidi ya Young Africans na Namungo. Kila mtu alimtoa Azam FC kwenye mbio za ubingwa, lakini ushindi back to back ugenini dhidi ya Mashujaa na Ihefu sio tu umewarejeshea Azam FC kwenye kilele cha NBC kabla Kariakoo Derby, lakini pia wameonyesha bado hawajafa na wana ubora kuwepo kwenye mbio mpaka mwezi wa 5. Moses Basena anapoteza mechi lakini anajua shida ya FC ipo wapi. Mechi zake tatu za kwanza dhidi ya Simba Sport, Singida Big Stars na Azam FC wamefunga goli 4 na kila mechi wamepeta bao. Tatizo wamefunga goli 7 kwenye hizo mechi tatu. Hivyo angalau kwenye uwanja wa mazoezi anajua sehemu ya kuanzia kurekebisha. Not mke wa mtu hudaiwi chochote kule Highland Estate. Baruku Mbarali Azam FC amekulipia, sijui itakuwaje lakini nitakuwepo. This I will promise you Babla. Yes, hiyo ni comment ya Wilson Luma, andiko au walaka. Anasema huu uchambuzi ni wa kishabiki sio wa kiprofessional. Kwa mapenzi yako unataka Fei aitwe nation team kwa kipi? Kwa kuhusika na goli 9 au? Akamjibu akasema tena ushabiki takataka, takwimu za Fei Toto hazidanganya. Anasema wewe okay, sawa. Anasema chambuzi mavi kabisa. Anasema Majizo anaharibu vijana wake kwa kuwala. Okay, sawa. Tu anasema sasa kwani Yanga hapo anaingiaje ndugu wa mchambuzi? Anasema Majizo kafanya watu wamepoteza ubingwa, kuitwa timu ya taifa sio kucheza pekee yake. Kwenye sakata la kuondoka Yanga, huyu dogo akiwakosoa mpaka TFF aliyokosea mpira wa Tanzania ni vile rais wa nchi akisema inakuwa amri. Anasema msimu jana Azam alishinda ngapi vile? Anasema mpaka utaje, mpaka uhitaje Yanga. Anasema kwani Yanga timu ya golf na hamjapigwa na AF back to back. Na kushinda taifa sio kwa kila mtu. Anasema chambuzi sawa, kashinda Azam kelele kwa Yanga kweli we choko. Anasema hongera sana mzee Jambia kwa timu yako ya Simba iko vizuri, kwani Azam inashindana na nani?
Anasema mzee wa Jambia, Feisal kafunga goli mbili tu kwenye mechi za ushindani, zile goli tatu kwenye timu yenye wachezaji wanane haiwezi kuwa kigezo cha kuingia kwenye orodha ya wafungaji kwa watu serious. Taifa Stars ataitwa, mwambie aongeze bidii na sio kelele zenu. Anasema mzee wa Jambia, nina wasiwasi na wewe leo haujanywa chai kwa zaka za kazi kweli. Anasema ona hili chambuzi bwabwa, wanacheza Ihefu inachambua Yanga, wewe akili yako ina kingamuzi kweli. Okay, sawa. Okay, hizo ni comment. Anasema safi sana mzee wa Jambia, huna baya kwenye kuchambua kabumbu, huangalii rangi wala sura. Anasema babla nawe magoli dhidi ya Kitayos. Okay. Sasa huyu anasema huna baya, nakubali sana, unachambua kabumbu tu, haubagui kama wale wengine wao wanachambua timu mbili tu, wewe unataka kiki tu, huna lolote. Anasema acha ushamba, huyu kocha haiti kikosi kwa sababu ya huyo mtu wenu mnayemtaka. Ipo siku tutasikia umefungishwa ndoa na mwanaume mmoja pale Yanga. So, okay, sawa. Anasema kwani ukilinganisha kati ya Ihefu ilivyomfunga Yanga na Simba alivyofungwa na Yanga, nani kafungwa mara nyingi? Anasema leo mchambuzi umeyakanyaga hii mitusi, ila una moyo. Anasema mzee wa Jambia hutaki amani, hii ndio Azam tuijuayo sasa. Anasema ushapoteza ubingwa. Anasema ukishapoteza ubingwa unachanganyikiwa tu sasa. Kwa hiyo ulitaka Yanga ishinde kila mechi, mnahangaika kuchokonoa maneno yenu. Okay, sawa. Hizo ni comment. Anasema mchambuzi uchwala kwenye moja na mbili. Anasema andiko refu pumba tupu. Tuambie kiufundi Azam kafanikiwa wapi na kwa nini alishinda mechi? Habari za Yanga kufungwa hapo zinaingiaje? Yes, hizo ni comment, bado endelea kupita nazo. Anasema unajitahidi kumfagilia Fei ila Taifa Stars haitwi, hana vigezo. Bila kuitaja timu pendwa hamwendi mjini. Anasema yani leo kucheza Azam na Ihefu, mtu anaanza kuchambua game ya Yanga na Ihefu hivi zimo kweli huyu da? Anashangaa, anasema kila siku Yanga, kwani hakuna timu nyingine? Wewe mkimbizi. Anasema moja watu wanaoleta mzaa wa soka ni wewe. Hivi kweli hujui coach ni taaluma tofauti na kupiga domo? Kama unataka kuwa mwalimu mpira kasomee ili uachie kina Shafii na Edo kazi yao. Umeingia vibaya na hutaki kuwa mahiri, unapokosolewa unafanya mzaha. Yes, hizo ni comment tu. Anasema hii nchi ina takataka ya wachambuzi ese, yani ashinde Azam ila Yanga awe topic. Feisal sijui anawalipa shingapi kumpamba. E bwana, hizo ni comment kutoka kwa wadau wa soka mbalimbali hapa Tanzania. Yes, kama ndo kwanza unaungana sisi basi nikukaribishe, nikwambie karibu, uweze kubonyeza button ya subscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi ambazo tutakuwa tunazileta kwako kupitia hapa Mashwishwi TV, yani the brand of East Africa. Ambie ndugu jamaa na marafiki, ni wakati wao hivi sasa kuweza kuungana na sisi kwenye kila hatua.